Kuelezea kuhusu ugonjwa wa kisonono au kama unavyojulikana kwa jina lake maarufu gono au kwa Kiingereza gonorrhea. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, kisonono ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na bakteria ajulikanaye kama Neisseria gonorrhoeae. Ugonjwa huu huwaathiri wanaume na wanawake na huwa unawaathiri zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 15 na miaka 24. Kama yalivyo magonjwa mengine ya zinaa, gonorrhea huwa unaambukizwa kwa kufanya ngono isiyo salama na mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa huu. Yaani pale inapotokea mtu amefanya sex bila kutumia condom na mtu mwenye maambukizi ya gonorrhea, ndivyo anaweza kupata gonorrhea. Njia nyingine ambayo gonorrhea huambukizwa ni kwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pale inapotokea mjamzito mwenye ugonjwa huu wa gonorrhea anapokuwa anajifungua. Ugonjwa huu huathiri zaidi sehemu za siri, yaani uume kwa wanaume na uke kwa wanawake. Lakini ukiachana sehemu za siri, ugonjwa huu unaweza ukaathiri sehemu zingine za mwili kama vile maeneo ya koo, na hii huwatokea zaidi wale watu ambao wanafanya sex kwa kutumia mdomo au kwa njia ya mdomo au kwa jina nyingine wanasema oral sex. Sehemu nyingine ni njia ya haja kubwa, na hii ni kwa watu ambao wanafanya anal sex. Na sehemu nyingine ambayo ugonjwa unaweza ukaathiri ni kwenye macho. Mtu anapopata maambukizi ya ugonjwa huu huwa kuna dalili anaweza kuziona. Lakini makali ya dalili na muda ambao huwa unapita tangu mtu apate maambukizi mpaka anakuja kuona dalili huwa zinatofautiana kutoka kwa wanawake na kwa wanaume. Wanaume huchukua kati ya siku 1 hadi siku 14 tangu kupata maambukizi ya ugonjwa huu mpaka kuanza kuona dalili za gono. Au kwa maneno mengine, baada ya mwanaume kufanya sex na mwanamke mwenye ugonjwa wa gonorrhea na kupata maambukizi, huwa inachukua kati ya siku 1 hadi siku 14 mpaka kuanza kuona dalili za gonorrhea. Dalili ambazo mwanaume anaweza akaziona baada ya kupata gonorrhea ni kama zifuatazo: kupata maumivu wakati wa kukojoa, kutokwa na ute wenye rangi ya njano, rangi ya maziwa au rangi ya kijani kwenye uume wake, kuhisi hali kama ya kuungua wakati wa kukojoa, na korodani zake kuvimba na kuuma, japokuwa hii dalili ya mwisho inatokea wanaume wachache sana. Kwa wanawake mambo huwa tofauti kidogo. Kwanza kabisa, wanawake wengi wenye maambukizi ya kisonono au ambao huwa wanapata maambukizi ya kisonono huwa hawapati au hawahisi dalili zozote. Na pili, kwa wanawake ambao huwa wanahisi au wanapata dalili, dalili huwa ni za kawaida tu na ni rahisi sana mwanamke kuzichanganya dalili hizi na kuhisi kama vile ana UTI au ana maambukizi ya kawaida tu ya sehemu zake za siri, kumbe ana maambukizi ya kisonono. Mwanamke akiwa na gono, dalili ambazo akazipata au akazihisi ni kama zifuatazo: kupata maumivu wakati wa kukojoa, kutokwa na uchafu au ute usio wa kawaida kwenye sehemu zake za siri au ukeni, kupata maumivu kwenye maeneo ya chini ya tumbo, kupata maumivu wakati wa kufanya sex, na kutoka damu kipindi ambacho sio cha hedhi au kipindi tofauti na cha hedhi. Hichi kitu cha wanawake kuwa na maambukizi ya gono au kuwa na kisonono bila kuona au kuhisi dalili yoyote ni kitu kibaya sana kwa sababu mbili. Kwanza kabisa, mwanamke anaweza kawa na maambukizi ya gono au anaweza kawa na ugonjwa wa kisonono bila yeye kujua, akakutana na mwanaume akampa maambukizi ya kisonono bila yeye kujua. Kwa sababu anakuwa haoni au hahisi dalili zozote, anakuwa hajui kama ana kisonono au ana hii ugonjwa wa gono. Lakini pili, huu ugonjwa wa gono unapoachwa muda mrefu bila kutibiwa unaweza ukapelekea complication mbalimbali na zingine zenye madhara makubwa. Kwa mfano, moja ya complication ya gonorrhea ambayo haijatibiwa kwa muda mrefu kwa wanawake ni kusababisha ugonjwa wa PID. Ugonjwa wa gono unatibika. Mtu anapoona dalili ambazo nimezielezea hapo juu, ni muhimu sana akawahi kwenda hospitali au kituo cha afya, akaonana na daktari, akafanyiwa vipimo, na ikithibitika kwamba ana ugonjwa wa gono aweze kupewa matibabu mapema na atibiwe. Asante kwa kunisikiliza, natumai tutakuwa tumeendelea vizuri.